Ladies and gentlemen, katika mastari ya gospel leo bwana, kuletea story kubwa sana ya mwimbaji Deborah Lukalu na mumewe Cedric Kaseba bwana, wameweza kutimiza miaka 3 ya ndoa yao bwana. Kupitia Instagram ya Deborah Lukalu, pia Cedric Kaseba ameweza kuposti maneno mengi sana, lakini Deborah Lukalu yeye ameweza kuandika ujumbe mkubwa sana kwa mumewe Cedric Kaseba. Ujumbe huo ameandika kama ifuatavyo, anasema: imekuwa miaka 3 tangu tulipokutana rasmi na miaka 5 kamili tangu tulipokutana kwa mara ya kwanza, na ninajua kuwa upendo hauhusu siku ngapi, wiki au miezi ambayo mmekuwa pamoja, lakini yote ni juu ya jinsi mnavyopendana kila siku. Namshukuru Mungu kwa kunipa malaika kama huyo, mshirika wa maombi na msaada wangu, mchungaji wangu na meneja. Natumaini kweli kwamba unajua ni jinsi gani ninakupenda asali na unathamini uwepo wangu kwako. Tumekuwa na sehemu zetu za hekaheka, lakini kupitia hayo yote tulipigana vita vyetu kwa magoti. Siku zote tuliweza kumtanguliza Mungu na siku zote alikuja kupitia kwa wakati. Leo ni maadhimisho ya miaka 3 kwa mimi na wewe, Deborah Lukalu, hayo maneno akimwelezea mumewe. Pia akamalizia kusema ninakupenda zaidi wewe mume wangu. Kwa hiyo huo ni ujumbe mkubwa sana ambao ameweza kuandika mwimbaji Deborah Lukalu kwenda kwa mumewe Cedric Kaseba, ambaye pia ni meneja wake, pia ni mwimbaji mwenzake, pia ni mchungaji kama alivyosema. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo Deborah Lukalu ameweza kuyasema. Pia mumewe Cedric Kaseba pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na aliandika mengi sana kuhusu mke wake Deborah Lukalu. Kwa hiyo kila mtu ameweza kuandika ujumbe mkubwa kwa mwenzie akimtakia maisha marefu, akizidi kumpenda zaidi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo nimeliona, nikasema leo bwana kufikishie story kubwa hii kutoka kwa waimbaji hawa bwana Deborah Lukalu pamoja na Cedric Kaseba. Kama unajua kuna wimbo wao unaitwa Kimbilio Langu ambao waliimba, na pale bwana ndo Cedric Kaseba alionyesha uwezo kwamba yeye ni mwimbaji bwana. Kwa hiyo nasema ni waimbaji kwa sababu wote wameweza kufanyia kazi ya uimbaji. Ukiachana na hiyo pia Cedric Kaseba yeye ni mchungaji katika kanisa la linaloitwa God is Good ambalo lipo kule nchini Marekani. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho nimekiona, lakini kubwa zaidi ni hilo kuadhimisha kwa miaka 3 ya ndoa yao. Lakini zaidi sana Deborah Lukalu akamalizia kusema kwamba ni miaka 5 ambapo tangu alipoonana. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi sana katika hilo, na wameweza kupita milima na mabonde, lakini Mungu ni mwema, amezidi kuwapigania na mimi pia nazidi kuwaombea wazidi kuishi vizuri zaidi, wazidi kupendana. Naweza kusema ni ndoa ya mfano kwa waimbaji wa gospel. Kwa mimi nilivyoona, yani wanapendeza sana kiukweli, wamependeza sana. Hilo ndo kubwa sana ambalo nimeliona, na kubwa zaidi ya endelea kufuatilia huduma zao, endelea kufuatilia nyimbo za Deborah Lukalu pale YouTube, uzidi kubarikiwa bwana. Deborah Lukalu ana nyimbo nyingi sana ambazo zinakubariki na mimi pia huwa zinanibariki sana, lakini kubwa zaidi ni hiyo, zidi kuwaombea katika maisha yao, wazidi kupendana zaidi, wazidi kufanya huduma zaidi. Ya, iko hivyo bwana katika mastori ya gospel leo. Endelea kusubscribe pia channel zetu za Free Gospel, Gospel Vibe na Gospel Celebration kwa mastori ya gospel leo.